Innamal hayatu aqidatun wajtihadun, hakika si vingine kufanikiwa kwa aina yoyote ya maisha ni vitu vitatu tu. Wewe ni mwalimu ili ufanikiwe katika ualimu vitu vitatu. Wewe ni imamu ili ufanikiwe katika uimamu wako ni vitu vitatu. Wewe ni shekhe ndio, ili ufanikiwe ni vitu vitatu. Mimi mlezi, ili ufanikiwe ni vitu vitatu. Mimi mfanyabiashara, ili ufanikiwe ni vitu vitatu. Innamal hayatu aqidatun wa jihad. Kwanza, kitu cha kwanza ukitaka kutoboa, amini kwamba hakuna mfanikishaji wa yote zaidi ya Allah. Ndio kitu namba moja. Alafu kitu cha pili, muombe huyo unayemwamini Allah. Yes, ndio naamini muendeshaji. Usikae kae pasina kumuomba. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yusalu yaghdhabu. Mwenyezi Mungu anachukia wewe kiumbe wake ukiacha kumuomba, anachukia. Ina maana wewe wajifanya unaweza kila kitu. Wewe omba kwa Mungu atakutwa mara 1000. Tofauti yake anasema mwanadamu sasa ukimuomba sana ndo anachukia kila siku, mimi tu. Mungu ndio anapenda kila wakati. Ukizunguka Mungu mambo yangu, ukizunguka Mungu mambo yangu, tengeneza kila kitu, kikimbize kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, hakikisha unalielekeza kijana mwenzangu kwamba huwezi ukafaulu lolote. Mfanikishaji ni nani? Allah. Jambo la pili, tujenge utamaduni wa kumuomba Allah. Na jambo la tatu akasema wajtihadu. Sasa ndo naingia kupambana. Usipambane we hata kwenye watoto. Nilipata kusema katika moja ya darasa zangu za hapa, uwe mkali, uwe na dua unazo, una nini una nini una nini, kila kitu, lakini mwanao unayemlea kama hujachanganya na kumuomba Mungu akuchungie wanao, huna unachofanya. Waelekeze wanao, watolee ukali wanao, wasomeshe wanao, lakini watoto wako mkabidhi Allah. Ya Rabbi, nilindie wanangu, nilelee wanangu, nitazamie wanangu, kila kukicha kama panado. Asubhi waombee wanao, na ukitaka kulala waombee wanao, kwa sababu innamal hayatu aqidatun wajtihadun. Wengine wanasoma wajihad. Vijana nasema nani? Huu ni msingi wa kwanza wa maisha yako. Lakini tumesema we ni mfanyabiashara, we ni mkulima, we ni mwalimu, wewe, kila mmoja kijana na mambo yake anashughulika, si ndio? Hatufanani kwa sababu kanuni ndio ile ile. Ittafaqna ala alla nattafika, kanuni ndio hiyo hiyo, tumekubaliana tusikubaliane. Kanuni ndio hiyo, tumekubaliana tusikubaliane, tumekubaliana tusikubaliane. Juzi nilitoa mfano mahala utakuta baba, mama na watoto wao nyumba moja, hapa hapa kwenye mambo ya kidunia, lakini kila mmoja na timu yake. Si baba mmoja mama mmoja, basi wote wangekuwa Yanga au wote wangekuwa Simba au, lakini unakuta mtoto anaweza kuwa huku baba huku. Kwa nini? Ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Basi toka huko twende hata katika mambo yetu ya kawaida. Kwenye kula, kuna mtu ukitaka umfurahishe weka biriani. Kuna mwingine anakwambia kwanza huo mchele wenyewe mimi siuelewi, sijawahi kushiba. Yupo mtu mmoja ananiambia mimi mchele ule sijawahi kushiba toka nzaliwe, nachoka kula tu ule, kama nakula plastiki. Mwingine anakwambia baba wali nazi, mwingine pilau, mwingine mandi, kila mmoja. Lakini sisi sote ni wanadamu, lakini kila mmoja ana kitu chake kinachomfurahisha. Kama unavyoona umevaa kadeti, yawezekana suruali ya kitambaa uielewi, basi kuna mwingine hiyo kadeti haelewi, yeye ya kitambaa, mwingine jinzi baba, mwingine hizo zote haelewi, yeye anaelewa kanzu, mwingine hizo zote haelewi, anaelewa bukta tu. Hata aende Ulaya anavaa bukta kwenye ndege. Nini? Ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane.
Wewe wapenda mchezo wa mpira, mwenzio anapenda keramu, mwingine anapenda drafti, mwingine anapenda nini ile bao, mwingine zuna. Usilazimishe sote tuwe namna moja. Basi hata huku kwenye dini, walimu wa dini baadhi yao wanashindwa kukielewa kipengele hiki, ndio maana mnaona watu wanatukanana. Yaani analazimisha dunia nzima tuwe na akili ya aina moja. Haiwezekani, Mungu hajaumba hivyo. Hii kanuni watu hawajaielewa hii. Ingia msikitini, katika sheria kuna madhehebu mbalimbali, sio? Basi kuna mtu yeye msomi kakolea anayapenda, aliyoelewa ni madhhabu ya Imamu Shafi'i. Mwingine ameelewa madhehebu ya Imamu Ahmadi, mwingine ameelewa madhhabu ya Imamu Maliki, mwingine Abu Hanifa. Wa kila mmoja na madhehebu yake. Kwa nini? Ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Sasa vijana, kila mmoja na shughuli yake inayomuingizia maisha.